Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina anaitwa Skeva Mnyika na asubuhi ya leo nimeokoka, na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya fursa hii ambayo umenipatia kusimama mbele ya watu wako kuleta neno lako. Nena nami naponena nao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 kuanzia aya ya 10 hadi 18. Na kichwa chetu cha ujumbe ni kuwa hodari katika Bwana. Kabla hatujaendelea, tujiulize swali, kwa nini tuwe hodari? Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza ni kuwa hodari ili tupate kuweza kuzipinga hila za ibilisi shetani ambaye anazunguka mchana na usiku kutafuta sisi wa Kristo. Sababu ya pili ni kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwa juu ya falme na mamlaka. Tunaona katika maisha haya kuna falme na mamlaka ambazo zinafanywa na ibilisi shetani ili kutatiza Mkristo. Na ndiposa tunaona kwamba Paulo anaandikia Waefeso barua hii ya kuambia muwe hodari katika Bwana ili kuweza kupigana vita wakati wa siku za uovu. Jambo la kwanza tunaona kwamba Paulo anafundisha Wakristo kwa kuambia kwamba ni lazima kama Wakristo tuvae silaha za Mungu. Na tunaona kwamba katika neno hili tunaona kwamba kuna silaha ambazo zimeorodheshwa ambazo zinaweza kumsaidia Mkristo katika maisha yake ya kila siku. Silaha ya kwanza ni kwamba tukae tayari. Kama Wakristo, neno la Mungu linatuambia tukae tayari kila mara, tuwe hodari, tusimame, tukae ngangari kama Wakristo. Jambo la pili, silaha ya pili ni kuwa mkweli. Kama Mkristo neno linatuhimiza tuwe wa kweli. Na jambo la tatu linatuhimiza kama sisi Wakristo tuwe watu waadilifu, kwa sababu tunaona kuna Wakristo ambao wamekosa ukweli ndani yao, hawana uadilifu katika maisha yao, na pia hawako tayari. Unaambiwa uombe, unatatizika kwa sababu hauko tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Silaha ingine ya nne tunaambiwa kama Mkristo tuwe na hamu ya kutangaza habari njema ya neno la Mungu. Na jambo lingine ama silaha ingine ya sita ni kuwa na imani. Sisi Wakristo, neno linatuhimiza ni lazima tujibidishe, tuimarishe imani yetu. Unapoimarisha imani yako, ndiposa unapomwomba Mungu, ukiomba ukiamini, tunaona kwamba Mungu anafanya nini? Anasikia maombi yako. Jambo lingine kama Mkristo, tuna neno linatuambia katika aya ya 17, tupokee chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Kama Mkristo ni lazima wokovu uwe ndani yetu, ndiposa tuweze kupigana, kwa sababu tunaona kwamba usipovaa chapeo ya wokovu, tunaona kwamba shetani kukuwinda ama kukuangusha inakuwa rahisi. Na jambo lingine ambayo ni silaha ya saba ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha ambayo ni muhimu katika maisha ya kila Mkristo. Neno linatuhimiza kwamba kila siku ni lazima tuendelee kujikumbusha na tuendelee kusoma neno la Mungu, kwa sababu tunaona kwamba hapo mwanzo katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa kwanza tunasema hapo mwanzo Mungu alikuwa ni neno. Kwa hivyo hilo neno ndilo Mungu. Kwa hivyo tunahimizwa kwamba wacha silaha hiyo ikae, neno la Mungu liwe ndani yetu. Na silaha nane ni maombi. Tunaona kwamba Paulo anakumbusha Waefeso katika mstari wa 18 ni kwamba kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati kwa Roho, mkikesha kwa jambo hilo kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Biblia inatuambia kwamba maombi ni silaha ya Mkristo. Kwa hivyo sisi kama Wakristo ni lazima tujibidishe katika maombi, ni lazima tuwe watu wa maombi kila mara. Ndiposa katika matangazo yetu ya kila siku tunatangaza maombi, ni kuhimiza Wakristo waendelee kujitolea kwa maombi ili kuendelea kuimarisha wokovu wao. Kwa hivyo tufanye nini tuwe hodari? Jambo la kwanza tunaambiwa tukae tayari kila wakati.
Na jambo la pili tunaambiwa kama Wakristo tuwe watu wa kusema ukweli. Silaha ya tatu ni kuwa waadilifu. Ya nne ni kuwa na hamu ya kutangaza habari njema ya Mungu. Ya tano ni kuendelea kuimarisha imani yetu. Ya sita ni kama Wakristo kuimarisha wokovu wetu, na silaha ya saba ni kuwa na neno la Mungu ndani yetu. Unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, basi neno hilo litakuwa linakuongoza, litakuwa linakutia nguvu, litakuimarisha katika maisha yako ya kila siku. Alafu silaha ya mwisho ni kuendelea kujibidisha kwa maombi. Unapokuwa Mkristo wa kuomba, basi tunaona kwamba maisha yako yataimarika, imani yako itaimarika na utaweza kumpinga yule muovu katika kumpinga Ibilisi shetani katika zile siku za uovu ambapo zitakuja. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, endelea kulifuatilia katika maisha yetu ili endelee kutenda kazi kwa kila mmoja wetu. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba umesikia na unaenda kutenda, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.